Tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Mheshimiwa Rais ameahidi kuiendeleza Zanzibar katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya michezo. Naamini mnafahamu eneo hili, mwenyekiti amesema miaka 2 nyuma halikuwa hivi, lakini viwanja kama hivi tunaendelea nazo viwanja 17 kwa fezi ya kwanza. Lakini mnafahamu kwamba tuna ujenzi wa mji wa michezo Sports City kule Fumba, ambao ndani yake kuna uwanja mkubwa sana, ambao uwanja huo tunategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatumika kwenye mashindano ya AFCON mwaka 2026. Na niwaambie wale ambao hamjapata nafasi ya kutembelea kule, sio uwanja tu, ni mji mzima wa michezo, yani ni Sports City yote kabisa, imekamilika kabisa. Hiyo ndio kazi ya Dr. Hussein Mwinyi, nami niwaahidi kwa niaba yake tutaendelea kushirikiana nanyi, tutaendelea kuhakikisha tunatoa kila msaada unaohitajika kuimarisha sekta ya michezo hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Nami nitumie nafasi hii kuelekeza mashirika yetu ya ndani wakiwemo PBZ, ZRA, ZURA, ZECO na mengineo kuendelea kushirikiana na washiriki waandaaji wa mashindano haya ili mwakani tuweze kupata mashindano makubwa zaidi na udhamini mkubwa zaidi. Naamini ndugu zetu wa Mixx by Yas wataendelea pamoja na makampuni mengine, lakini nasi mashirika ya ndani tutaweka mkono wetu, na nikuhakikishie mwenyekiti, inshallah mwakani mambo yatakuwa vizuri zaidi. Naamini Mheshimiwa Waziri wa Habari na naibu wake pamoja na katibu mkuu na timu yao watafanya kazi nzuri kuhakikisha tunaunganisha na mambo haya, nami nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli ya serikali tutashirikiana kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri.
Niombe kuambia wadau wote wa michezo, Wizara yetu ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo iko tayari kuendelea kushirikiana na kila mdau ambaye anataka kuja kushirikiana na serikali katika kuona masuala yote ya michezo ndani ya Zanzibar yanaendelea kufika hatamu. Tuko tayari na tutaendelea kama tulivyoanza nyuma, tutaendelea siku zote kushirikiana nao, na tuambie kwamba milango yetu iko wazi, wakaribie sana ili tuendeleze ushirikiano wa aina kama hizi.
Pia tunajivunia kufanya huduma muhimu za kidijitali ikiwemo huduma ya malipo ya wakulima wa karafuu ambapo tumefanya malipo ya zaidi ya bilioni 40 kwa zaidi ya wakulima 100,000. Pia tukiwawezesha na bima ya afya kwa kuchangia shilingi milioni 350. Tumeshirikiana kikamilifu katika hafla za kitaifa Kutoa huduma za internet bure kwa shule zaidi ya 40 na kuna shule 110 ambazo ziko kwenye hatua za utekelezaji kwa kusaidia programu muhimu za afya na jamii, huku tukirejesha afya ya macho kwa maelfu ya Wazanzibari. Tumefanya mambo mengi kwa mwaka mmoja wa chapa zetu mpya. Haya ni machache tu ambayo nawasilisha kwako mgeni rasmi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, dhamira na ahadi yetu ni kuendelea kuunga mkono mbio hizi ili kuhakikisha zinakuwa chachu ya maendeleo ya Zanzibar. Tutaendelea kuimarisha mchango wetu kupitia michezo, utalii na shughuli za kiuchumi kujenga mustakabali bora wa Zanzibar.